Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, tunafahamu wote meneja of course Sallam SK maarufu kama Mendez kutokea WCB. Tunajua jamaa bana ni miongoni mwa mameneja waliofanya vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava kutokea Bongo Tanzania, lakini pia miongoni mwa meneja ambayo amekuwa na tuhuma nyingi sana hususan za kuwabania wasanii wengine kutokea nje ya Rebel Record ya WCB. Kuna show ambayo ilifanyika miaka ya nyuma kidogo pale Nairobi ambayo ilikuwa inahusisha Alikiba pamoja na wasanii wengine wa nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo ilisemekana au vipi kwamba yeye Mendez ndiye aliyemwambia DJ hebu zima mic bwana, Alikiba ashuke pale stejini au vipi bwana. Ilikuwa ni skendo ya muda mrefu sana ambayo Mendez alikuwa anaishi nao, lakini for this time around Mendez kaamua kufunguka bwana tuhuma hizo kwamba yeye alikuwa sio miongoni mwa watu ambao walifanya vile. Na akizungumza kwenye kipindi cha Sema na Salama au Salama na marafiki zake, of course amesema ilikuwa ni vigumu kwa yeye kumbania Alikiba wakati anafanya kazi na Seven Mosha ambaye ni meneja bora sana upande wa Afrika Mashariki na kama sio Afrika nzima. Ameeleza kuwa wakati watu wanasema anambania Alikiba, wakati Alikiba anafanya kazi na Seven, one of the best manager in East Africa if not Africa, sasa unambania sehemu gani? Aliongea kwa sababu mtu ana assess Seven amefanya kazi MTV Base Africa, wakati Jay-Z anakuja yeye ndio alikuwa anamsimamia Alikiba. Kwa hiyo nambania sehemu gani? Alihoji Sallam SK kwenye mahojiano yao ya Salama na Sallam SK au vibana. Lakini kwa kirefu zaidi alijibu kirefu tukio la kuhusishwa na kumzimia Alikiba mitambo kwenye tamasha la Mombasa Rocks nchini Kenya mwaka 2016 ambapo Wizkid alikuwa anatumbuisha kwenye tamasha hilo. You feel me? Inawezekana pia ni miongoni mwa story ambazo zilikiki sana kwa kipindi kile, wakisema Alikiba kazimiwa mic na manager wa Diamond Platnumz. Yeye ndio alitoa maelezo kwamba DJ ebu close hiyo mic, mshikaji ashuke kwenye stage alafu Wizkid apande kwa sababu ni muda wake. You feel me? Lakini mimi namaliza na story ambayo inamhusu Marioo ambaye yeye sasa hivi katangaza bwana kwamba atafungua gereji yake. Wasanii wa Bongo Flava wamekuwa na kawaida sasa hivi ya kufanya biashara zingine nje na biashara ambazo wanafanya kwenye muziki, lakini yeye amesema kwamba anaweza kaja na ile gereji yake. Hatujui. Katikati palikuwa na kaosh kaosh kaosh. For this amount sijui zinaanza kwa garage sijui, lakini mmoja wa wanamuziki maarufu zaidi ambaye gereji yake inafanya vizuri mpaka for this amount anaitwa Jaffarai. So una story yote, check me kupitia Instagram na tumesema Tanzania, naendelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.